Ni vifijo na ndelemo katika kanisa la TAG Pugu Kajiungeni, ambapo tukio la kihistoria limefanyika la kuunganisha watumishi wa Mungu, Mchungaji Dr. Christian Kiwia na Bi Christina Temba, ambao wamelishwa kiapo rasmi cha ndoa takatifu na Askofu Mkane.
Wapenzi wangu, tumekutana hapa na mkutano huu ili tuwaunganishe mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Paulo Mtakatifu kwamba ndoa na heshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali ya utakatifu ya ndoa sasa, na mtu yeyote kati yetu akiweza kuonyesha sababu ya haki ya kuwazuia watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa, awanyamaze siku zote. Na wapa nusu dakika. Na kwa sababu hamkusema, nachukua madaraka kama nilivyopewa na Bwana kwamba asiwepo mtu mwanamke au mwanaume au kijana au msichana atakayesema neno lolote juu ya ndoa ya hawa waheshimiwa wawili. Kaeni kimya siku zao za mwisho. Dr. Christian Kiwia, hebu geukia kule mashariki. Geukia kule mashariki kidogo. Kabla sijakuapisha bwana, toa uchaguzi wako mwisho. Are you okay? Okay. Haya. Christina, hebu geukia kule kusini kidogo. Kusini, kusini kule. Ya? Hebu toa uchaguzi wako mwisho. Uko sawa mama? Sawa kabisa. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha ambapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi wawili muungame sasa, mmoja wenu akijua sababu ya kumzuia msiunganishwe kwa halali, kwa kuwa jueni ya kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamuliwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na kisha ndoa yao sio halali. Okay. Reverend Dr. Christian Kiwia, wapenda kuwa na mwanamke huyu ili awe mke wako wa halali wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na Christina peke yake. Ikiwa ndivyo, mpeni kilongalonga. Ikiwa ndivyo, naomba useme ndio, nitafanya hivyo, na ninaomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Naomba Mungu anisaidie.
Christina Temba, wapenda kuwa na mwanaume huyu ili awe mume wako halali wa kukuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika takatifu ya ndoa. Utampenda na kumtunza na kumtii katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi ninyi nyote wawili. Ikiwa ndivyo, sema ndio, nitafanya hivyo, naomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Naomba Mungu anisaidie.
Reverend Dr. Christian Kiwia, naomba geukia kule mashariki na umsalimie Christina Temba, umpe nadhiri yako. Shika mkono wa kuume, mpe nadhiri yako. Mpe kilongalonga tumsikie.
Naomba unisaidie.
Sawa sawa. Dokta, sema mimi Reverend Dr. Christian Kiwia
Mimi Reverend Dr. Christian Kiwia
na kupokea wewe Christina Temba
na kupokea wewe Christina Temba
uwe mke wangu wa halali wa kukuoa,
uwe mke wangu halali wa kukuoa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya,
katika umaskini ama utajiri,
katika umaskini ama utajiri,
katika ugonjwa na uzima,
Katika ugonjwa na uzima nitakupenda na kukutunza siku zote tutakazoishi sisi sote wawili.
Nitakupenda na kukutunza siku zote tutakazoishi sisi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Wewe Christina Teemba, wewe Christina Teemba
Wewe Christina Teemba ndio chaguo langu, ndio hiari ya moyo wangu.
ndio chaguo langu, ndio hiari ya moyo wangu. Kwako wewe nitajipumzisha na kwako wewe nitajiburudisha.
Kwako wewe nitajipumzisha, na kwako wewe nitajiburudisha.
Dokta, naweza kumwacha sasa. Christina, shika mkono wa kuume wa Reverend Dr. Christian Kiwia na umpe nadhiri yako.
Dokta, naomba unisaidie.
Asante mama, maana mimi nilishamaliza kwa kumeniomba nisikilize. Mimi Christina Teemba
Mimi Christina Teemba
na kupokea wewe Reverend Dr. Christian Kiwia
nakupokea wewe Reverend Christian Kiwia
uwe mume wangu wa halali wa kunioa,
kuwa mume wangu halali wa kunioa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema au mbaya,
katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri,
katika umaskini au utajiri,
katika ugonjwa na uzima,
katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutunza na kukutii
nitakupenda na kukutunza na kukutii siku zote tutakazoishi sisi sote wawili.
siku zote tutakazoishi sisi wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Wewe Dr. Christian Kiwia
Wewe Dr. Christian Kiwia ndio chaguo langu, hiari ya moyo wangu.
ndio chaguo langu na hiari ya moyo wangu. Kwako wewe nitajipumzisha na kwako wewe nitajiburudisha.
Kwako wewe nitajipumzisha na kwako wewe nitajiburudisha.
Dokta, mutapokea na kutoa amana gani kuhakikisha kwamba mtatimiza nadhiri zenu? Mama, mpaka mpokee hilo ua, ana kazi mwenzio. Hebu mkono wa kushoto Christina, nyanyua juu, fanya hivi mama, alafu hivi mama, alafu mzee pole pole, sema maneno hayo, usipishe tu, sio kinyemela. Sema, mimi Dr. Christian Kiwia
Mimi Dr. Christian Kiwia
sina jinsi ya kuonyesha pendo langu kwako
sina jinsi ya kuonyesha pendo langu kwako
na kulionyesha ili agano,
na kulionyesha ile agano,
lakini kwa pete hii
lakini kwa pete hii ninayokuvisha
ninayokuvisha ninathibitisha nitakupenda pasipo mwisho, kwamba wewe Christina
nathibitisha nitakupenda pasipo mwisho, kwamba wewe Christina ni rafiki yangu, mpenzi wangu wa moyo wangu, nakuvisha.
ni rafiki yangu, mpenzi wangu wa moyo wangu, nakuvisha. Asante mami. Lazima niwe makini. Huyu mama katoa kitu kimoja, lakini kwa kweli kina tofauti. Utofauti wake, kale kalavu niliko kaona aka kameonyesha ramani. Hebu taratibu, nenda kwa rafiki yako huyo, kidole cha nne mkono wa kushoto, shika tu mkono kwa huyo mzee, nitakuelekeza la kusema. Mzee, inua mkono juu mzee, hivi mzee, shika kwa mkono wako. Christina, shika kwa mkono wako. Sema, mimi Christina
Mimi Christina
sina jinsi ya kuonyesha pendo langu na maamuzi yangu niliyoyaamua kwako dokta, lakini kwa pete hii ninaahidi Ninaahidi kwamba nitakupenda na nitakutunza siku zote za maisha yetu.
sina jinsi ya kuonyesha pendo lako na maamuzi yangu niliyoyaamua kwako Dokta, lakini kwa pete hii Ninaahidi kwamba nitakupenda na nitakutunza siku zote za maisha yetu.
Sasa nakuvisha,
Sasa nakuvisha.
vishe kabisa, pole pole. Haya, paparasi, nipisheni kidogo msaidie. Wazee, nifanyeni hivi pete zenu zote juu, na pete hizi ziwe ukumbusho siku za maisha yenu yote. Mzionapo pete hizi mkakumbuke nadhiri yenu mlioahidi mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba leo tarehe 7 mwezi wa pili 2021 saa 9 na dakika 28 mliahidi hayo na mmekiri mbele ya mkutano huu na Mwenyezi Mungu. Alicho kiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na sasa kwako Dr. Christian Kiwia na Christina Temba, nasema hizi ni pingu za maisha yenu yote. Samahani wazee, naomba mpige magoti niwaombee. Makuhani mje hapa. Makuhani, makuhani, makuhani wote mje hapa.
Tukio hilo la kuunganisha vijana hao lilihitimishwa na uwekaji wa saini katika hati zao za ndoa, huku kwaya nzuri ya kina mama ikitumbuiza katika tukio hilo.
Bwana harusi aliweza kuvunja ukimya akimshukuru Mungu kwa muujiza aliyomtendea wa kumpatia binti aliyejitunza kwa miaka 65 huku akisubiria ahadi ya Bwana na hatimaye imetimia.
Mchungaji, hongera sana.
Asante.
Una lipi la kuongea kuhusiana na tukio la leo?
Kwa kweli jambo hili ni jambo la kumshukuru Bwana. Tunamwomba Mungu sana atusaidie katika maisha yetu. Tuna utumishi ambao Bwana ametupa na ambao umekuwa kwa zaidi ya miaka 50, na Mungu ametusaidia sasa kuwa na nguvu kwa sababu ya kuwa pamoja. Kwa hiyo tunaweza kumalizia miaka yetu ya utumishi pamoja.
Amina.
Na namshukuru Mungu sana, ni jibu kubwa la maombi. Mungu kunipa mwenzangu kama huyo ambaye amemshika Yesu, amekaa kwa Yesu zaidi ya miaka 40 akiwa mwaminifu, na mimi nimekaa kwa Yesu miaka 54.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu, ni fadhili za Bwana.
Amina.
Naona kama nitamalizia vizuri.
Mungu akubariki sana. Asante.
Nitendea.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Sina maneno mengi.
Una maneno mengi. Mungu akubariki.
Amen. Asante sana.
Tafrija hiyo ya kufana iliambatana na ukataji wa keki, ambapo maharusi waliweza kukata keki na kulishana na baadaye kutoa vipande vya keki katika pande zote mbili.
Nani kama wewe Mungu wetu, milima yayeyuka mbele zako.
Naomba mkate keki.
Nani kama wewe Mungu wetu, milima yayeyuka mbele zako. Nani kama wewe Mungu wetu, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Mungu, nani kama wewe Bwana.
Mchungaji, naomba uchukue kipande kile kizuri, na mama mchungaji na wewe chukua kipande. Naomba mtalishana kwa ile staili ambayo hamkutaka kuniambia, lakini mlisema kwamba mna staili yenu. Hapo wanasema asante. Tunashukuru sana bwana harusi na bibi harusi, wako vizuri. Natumaini mlishaongea mengi sana. Kwa hiyo hakikisha bwana harusi umemshika vizuri bibi harusi, usimwache. Haleluya.
NYTV ilipata nafasi ya kuongea na ndugu wa karibu wa bibi harusi pamoja na marafiki zao ambao walikuwa na aya ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina, amina.
Amina. Unajisikiaje kuhusika katika tukio hili la siku ya leo?
Yaani najisikia vizuri sana sana, nimefurahi sana.
Amina. Labda tupate kujua unamfahamuje bibi harusi au bwana harusi wa siku ya leo?
Bwana harusi ni baba yetu, ni mwalimu ambaye alimfundisha mume wangu chuo cha Biblia, lakini bibi harusi pia ni rafiki yangu mpenzi, ni rafiki yangu sana sana, ni rafiki yetu, ni mteteaji wa haki za wanawake na watoto, kwa hiyo nampenda sana.
Asante. Labda neno lako la kumtia moyo anapoingia katika taasisi ya ndoa unamwambiaje?
Ninamtia moyo aendelee tu kuwa mnyenyekevu kama alivyo mnyenyekevu na kuendelea kumcha Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu.
Amina, Mungu akubariki.
Amina, asante sana.
Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Christian Kiwia. Amekuwa rafiki yangu wa miaka mingi tangu ujana, tumesoma wote darasa moja. Kwa hiyo baada ya mkasa uliompata leo tunafurahi, tunamuona Mungu jinsi ambavyo amemheshimisha na kumpatia mwenzi wa maisha yake ambaye watatumika pamoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, najisikia vizuri. Mungu awabariki.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina.
Kwa jina mimi naitwa Amileni Ernest Makundi au kwa jina lingine Amileni Limo.
Hebu tuambie kuhusiana na tukio la leo. Wewe kama shangazi mwakilishi unasemaje katika tukio hili?
Kwa kweli hili tukio ni la kihistoria katika familia, ni jambo ambalo hatukuamini, lakini kwa kumtegemea Mungu limewezekana. Kwa kweli Christina amejitunza sana, na hasa mama yangu mimi ni shangazi yake, alikuwa anafanya maombi sana kila wakati, akisema anaomba aone harusi yake ama asikie ameolewa kabla hajatoka duniani. Hakika Mungu amejibu maombi yake tena kwa haraka. Kwa kweli kwa wasichana ambao wale wanaorukaruka wajaribu kuona mfano huu mzuri wa kuigwa, kwa sababu Christina mvumilivu anakula mbivu. Christina ameweza kuvumilia takriban miaka 44 ambapo angekuwa ameshaolewa, lakini wakati wa Bwana ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo wakati wa Bwana ukifika, Mungu atakuletea tu mtu wako aliyekuchagulia. Na nina hasa wasichana wasikate tamaa, wazidi kumwomba Mungu na kumwabudu Mungu na kuomba kila siku, kwani mke mwema na mume mwema anatoka kwa Bwana. Wasubiri, wasianze kurukaruka, wawe wapole tu, siku yao ikifika imefika tu.
Pengine ningependa kujua Christina ni mtoto wangapi katika familia yao?
Ni mtoto wa pili.
Na familia ina watoto wangapi?
Ina watoto 7.
Wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, watano.
Wa kiume Okay, walioolewa ni wangapi?
Ni mmoja na Christina wa pili leo.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa bwana harusi ambaye ameingia katika ukoo wenu.
Kwa kweli ninaamini Mr. Kiwia amepata kitu chema, kwa sababu tunaamini kwamba Christina atakuwa mama mwema, mama bora, na ndio maana Mungu amempa yeye kwa maombi yake pia akamchagulia.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante na kubariki pia.
Amina. Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Agnes Emmanuel Temba.
Okay, wewe ni mtoto wangapi katika familia?
Mimi ni mtoto wa 7 katika familia yetu.
Okay. Wa kike wako wangapi na wa kiume wako wangapi?
Wa kike tuko wawili, wa kiume wako watano, ila mmoja amerehemika.
Okay, unamzungumziaje Christina? Sijajua kama ni mdogo wako au ni dadako.
Dada Christina ni dada yangu wa mbali. Kwa Christina ni dada yangu ambaye nimejifunza kwake kwamba amempenda Mungu akiwa mdogo sana, na mpaka dakika hii nimemwona Mungu akimtetea, kwa sababu hatukutegemea kwamba angepata hiki ambacho Mungu amemwandalia, ila kwa wakati na kwa majira ya Mungu alipofika, alisimama akampa haja ya moyo wake.
Okay. Wewe kama mdogo wake alipokuja kushirikisha kwamba nimepata mchumba, jambo hili ulipokeaje?
Kwa kweli nilisita, alafu nikamwambia dada, umeamua? Akaambia mdogo wangu, hiki kitu nimetamani kukikataa lakini nimeshindwa. Na kama ninavyojua dada alishakataa wengi, lakini ilipofika tulifurahi, alafu pia tukasita, yamkini anaweza labda hayuko vizuri, lakini tunamshukuru Mungu mpaka siku ya leo tumeamini alikuwa sahihi, amempata mtu sahihi. Amina.
Amina. Una neno gani la kumwambia mkwe ambaye sasa ameingia katika familia yenu?
Aliyeingia katika familia yetu Mchungaji Christian Kiwia, tumempokea na tunaamini yeye ndio atakuwa kaka mkubwa kwetu na tunafurahi kuwa naye.
Umesema yako mengi ambayo umejifunza kupitia Christina. Una lipi la kuambia mabinti ambao hufanya njia za shortcut?
Kwa kweli kwa Mungu kuna kuvumilia. Dada yangu amevumilia na amevumilia akiwa anamtegemea Mungu.
Na kuvumilia katika kumtegemea Mungu kuna baraka zake ambazo tunaziona dada yetu amezipata, baraka ambazo kwa kweli zimepitiliza. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante.
Asante.
Samahani, imetubidi tuzungumze kidogo kuhusu hii zawadi tuliyo nayo mkononi. Mwanangu Christine, samahani nimekutaja tu wewe, ambapo leo ningewataja wote wawili, lakini kuna mtu ambaye yuko Holland aliposikia juu ya harusi yako akaona akupelekee kazawadi fulani, na ameomba mtu atengeneze keki na ailete kwenu. Sasa nikaona nikiweka pale sio vizuri bila kusema imetoka kwa Stella Mdawa. Kwa hiyo nakuomba ipokelewe na ujue ni ya kwako nyumbani.
Naomba niongeze sentensi moja kuhusu hiyo keki, ni kwamba Stella ni mtumishi wa Mungu, ni ndugu yetu ambaye ameolewa Ujerumani. Akaomba sana kwamba nitamke kwamba hii ni kwa niaba ya wasichana wote waweze kuona jinsi ambavyo mtu anaweza akajitunza na Mungu akaja kumheshimisha mwishoni. Kwa hiyo ndio maana hii keki ni kwa wasichana wote wapate ujumbe huo. Alafu naomba niongee kwa haraka ujumbe wa pili kutokana na Christina alivyokaa na mama yangu, wamekaa zaidi nafikiri nyumbani kwetu kwa upendo, tukaona tutengeneze hii frame na kuwasomea. Utatusamehe Mchungaji Kiwia kwamba tunaiandika kwa ajili ya Christina zaidi.
Ya Christina ni yangu. Hiyo inaenda kwa
Naomba nisome ni Zaburi 92 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nasoma kwa jina la Bwana. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana mama. Jamani, mama mimi natoa nafasi ya upendo. Mama kawape mkono. Mama tu.